Mtazamaji wa Jambo TV, tunakushukuru sana. Jambo TV leo hii tumekukusanyia matukio kadha wa kadha ambayo yamegonga ama yame make headline kwa mwaka 2023. Hapa tunazungumzia kuanzia tarehe mosi Januari mwaka 2023 mpaka tarehe ya leo ambayo tunazungumza kwa undani wake. Lakini tumechukua matukio gani? Mengi ni makubwa, mengi ni mazito, mengi yamegonga hisia za wengi kweli kweli ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hapa tunakusogezea matukio 10 ambayo sisi tunaamini kwa namna moja ama nyingine yamegusa hisia za wengi. Haya yalitenganisha kabisa ule utofauti uliopo masuala ya kisiasa, utofauti uliopo wa kikanda, utofauti uliopo labda wadau wa michezo fulani na mchezo fulani, na mwisho wa siku kama Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake na hata nje ya mipaka ya Tanzania mjadala wake ulizungumzwa. Lakini hapa na kuorozeshea mambo 10, tukianza na jambo la 10 kama ambavyo sisi Jambo TV tumeyapanga kutokana na uzito wake. Jambo la 10. Mwaka 2023 tumeshuhudia mwendelezo wa matukio ya moto ambayo yamekumba masoko yetu. Lakini leo tutazungumzia specific moto ambao umetoka Kariakoo. Katika moto huu ambao ulizuka siku za hivi karibuni, ulimlazimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hapa namzungumzia Albert Chalamila, kuunda timu maalum ya uchunguzi. Na baada ya kuunda timu maalum ya uchunguzi ikaja na majibu kwamba haukuwa ni moto ambao umezuka kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni hujuma ya mtu mmoja ambaye alitaka kuchoma sehemu fulani na mwisho wa siku ikaenea katika maeneo mengine. Lakini hii ilikuwa ni kama vile wakati mwingine wanasema vita vya panzi, furaha ya kunguru. Ilitokea majanga, lakini mwisho wa siku baadaye serikali ikaona ni wakati mwafaka wa kuboresha. Ni moja ya matukio ambayo limegusa hisia za wengi sana na watu wakizungumza mengi sana, lakini nafahamu kuna moto umeibuka katika masoko mbalimbali hapa Dar es Salaam, kule Mbeya na maeneo mengine mengi. Lakini hapa kwa ujumla wake sisi tumeamua kulipa kama namba 10 kutoka matukio ambayo yalichukua nafasi kubwa sana kwa mwaka wa 2023. Tukio namba 9 ambalo limetokea kwa siku ya leo tunalipeleka ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana siku za hivi karibuni. Na hii ni baada ya ukimya ambao ulitamalaki takriban mwezi mmoja na ushee hivi wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango. Mara ya mwisho Dr. Philip Isdor Mpango alionekana mwishoni mwa mwezi Oktoba akiwa kwenye kikao ambacho alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kikao cha dharura cha wakuu wa nchi za maendeleo kusini mwa Afrika SADC, kikao ambacho kilifanyika kwa njia ya mtandao, na makamu wa rais yeye alikuwepo ama alifanya kikao hicho kutokea kule jijini Dodoma. Sasa baada ya hapo hakuonekana tena hadharani, hakuonekana katika nyumba za ibada kama ambavyo imezoeleka labda siku za Jumapili kuonekana akienda kusali, hakuonekana katika hafla mbalimbali. Watu wakaanza kuhoji, lakini viko vikao nyeti ambavyo vilifanyika ndani ya chama chake cha Mapinduzi, vikiwemo vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu, lakini vikao nyeti pia ndani ya serikali ikiwemo kikao kikubwa cha baraza la mawaziri. Hivyo ni sehemu ya vikao ambavyo ulitarajia pengine ungeweza kuona hata picha zake. Picha zake hazikuonekana. Mjadala ulikuwa mkubwa sana na mwisho wa siku watu wakaanza kuhoji mitandaoni. Mengi yalizungumzwa, mengi yalisemwa. Wapo ambao walienda mbali zaidi, sitaki ninukuu mengine mengi yaliyozungumzwa, lakini maneno mazuri ya kusimulia na yasiyosimulika. Vyombo vya habari vya kimataifa vikaanza question. Sio serikali, sio chama chake, wala sio familia yake iliyojitokeza kusema. Ilikuwa ni mara moja tu Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alijitokeza hadharani na kusema makamu wa rais Dr. Philip Mpango yuko nje ya nchi katika ziara maalum ya kikazi. Watu wakahoji ni ziara gani ya kikazi ambayo imempelekea huko, na mwisho wa siku akashindwa kupata update wa Tanzania kwa sababu kazi anaenda kufanya ni kazi ya Watanzania. Lakini vipi yako majanga ambayo yamekumba ikiwemo swala la Hanang? Mbona tumepokea salamu za pole kutoka mpaka nje ya mipaka ya Tanzania? Vipi makamu wa rais hatujaona hata mitandaoni akiandika chochote kuhusiana na hili? Hajaguswa? Mbona ziara za rais alifanya ziara katika nchi za Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia kule? Mbona zilikuwa wazi? Bado maswali yalikuwa mengi zaidi mpaka pale Jumapili moja makamu wa rais alipojitokeza katika sala ya Jumapili. Baada ya hapo akajitokeza moja kwa moja katika shughuli ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa akipokea sehemu ya mchango kutoka kwa mashirika ya umma ambayo Yalikuwa amechangia fedha kwa ajili ya maafa ya Hanang. Msajili wa hazina alikuwa anamkabidhi Rais Samia Suluhu Hassan hundi hiyo. Sasa makamu wa rais alijitokeza pale na alitumia hadhara ile naye kueleza mengi, akaeleza masikitiko yake yaliyokuwa yanaendelea mitandaoni, lakini kubwa zaidi anasema alitumwa kwa kazi maalum. Hata hivyo, mpaka sasa mjadala huo bado haujafika tamati. Makamu wa rais ameonekana hadharani, amerejea kutoka nje ya nchi ambako anasema alikuwa kwenye kazi maalum na kazi nyingine zinaendelea kufanywa. Shida bado inaendelea. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye tayari ametoa maelekezo kwa vyombo vilivyopo chini ya wizara yake pengine kufuatilia wale wote waliozusha taarifa za kifo. Anasema hana shida na wale ambao walikuwa wanahoji makamu wa rais yuko wapi. Shida yake ni kwa wale ambao wamemzushia kifo makamu wa rais. Ngoja tuone kitu gani ambacho kitatokea. Hiyo ni story ambayo tumeipa namba 9 kutokana na uzito wake. Namba 8. Mengi sana yameibuka. Ni mwaka mwingine ambao rais wa Tanzania amefanya mabadiliko katika nafasi mbalimbali za kiuongozi. Lakini moja kati ya mabadiliko ambayo amefanya ni kuileta nafasi ya naibu waziri mkuu Doto Mashaka Biteko. Inawezekana ikawa ni mwaka mwingine wa kihistoria sana kwake, ambaye hakuwa mtu ambaye ana siasa unaweza kusema ndefu sana tangu alipoweza kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 2015. Lakini baada ya kuwa mbunge kwa mwaka 2015 akaongoza nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya kuchunguza masuala ya madini, na baadaye hayati Dr. John Magufuli wakati ule akiwa rais akamteua kuwa naibu waziri wa madini, baadaye kumpeleka kuwa waziri kamili katika wizara hiyo ya madini. Amehudumu kwa muda mrefu mpaka alipofika Samia Suluhu Hassan, naye akaendelea kumwacha katika wizara hiyo. Lakini kama hiyo haitoshi, katika mabadiliko yake siku moja Tanzania na dunia kwa ujumla ilijadili kwa kina waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa akipatiwa msaidizi wake wa karibu ofisini kwake kwa maana ya naibu waziri mkuu. Kwa mara ya kwanza tulishuhudia nafasi hiyo ikiteuliwa baada ya miaka mingi kupita, baada ya Salim Ahmed Salim kushika nafasi hiyo miaka mingi huko nyuma, lakini baada ya Jaji Joseph Sinde Warioba naye kuwa naibu waziri mkuu baada ya Salim Ahmed Salim kushika wadhifa huo miaka mingi huko nyuma, na baadaye hayati Agostino Lyatonga Mrema, nafasi hiyo haikuwahi kuwepo tena mpaka alipokuja kupewa Daktari Doto Mashaka Biteko. Hata hivyo, mjadala wake mpaka kesho bado unaendelea kwamba nafasi hiyo si ya kikatiba. Kwa nini iwepo? Stories zinasema huko nyuma Augustine Lyatonga Mrema alipokuwa ameondoshwa katika nafasi hiyo, na hasa baada alipojiunga na vyama vya upinzani, alikuja kudai mafao yake serikalini na akaambiwa nafasi hiyo si ya kikatiba, kwa hiyo hana mafao yoyote. Tumeipa namba 8 kutokana na uzito wake na namna ambavyo ilivyochukua sura mpya. Wapo waliosema mengi kwamba pengine inawezekana Rais Samia Suluhu Hassan hana imani ya moja kwa moja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwa hiyo anachokifanya ni kama anatengeneza mazingira ya kuona namna gani ya kumfurusha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ama kutuma alert kwamba bana, siko tayari kuendelea na wewe. Hayo ni tetesi tu, lakini mwisho wa siku rais mwenyewe anasema amefanya hivyo kwa ajili ya kuimarisha safu ya utendaji ndani ya serikali na hasa yeye akihusika na uratibu wa masuala mbalimbali ndani ya serikali. Story namba 8 ni hiyo. Ipi ni story namba 7? Katika story namba 7 tunamkuta Comrade Daniel Godfrey Chongolo. Yes. Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ni kama movie ya muda mfupi sana ambayo imeisha kwa muda mfupi sana. Hivi karibuni alionekana majukwaani akitetea chama chake ambayo yeye ni mtendaji mkuu wa chama katika sakata la bandari. Nini kimetokea? Ghafla ikaanza kuvuja barua katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha Daniel Chongolo amejiuzulu. Watetezi wake na watu mbalimbali na hasa kutokea ndani ya chama chake, wale walikuwa na mdefense wakasema hapana, ni ya kuzusha. Si mwenyewe wala chama chake kilichokuwa kimetoka hadharani kwa wakati huo kusema barua hiyo ni sahihi ama la. Maswali yaliyokuwa yameibuka, kama barua ni sahihi, kwa nini ilitokea katika mitandao mbalimbali? Nani aliivujisha? Mengi sana yalizungumzwa kwenye barua, yaliandikwa mengi, ikiwemo swala kwamba yeye ameamua kujiuzulu nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho kwa ajili ya kupisha ama kukilinda chama hicho na heshima yake kwake yeye binafsi na heshima ya chama chake na serikali ambayo inaongoza, kwa sababu ziko taarifa ya kwamba anatumia madaraka yake vibaya. Suala la rushwa, uzinzi na uasherati ni miongoni mwa mambo ambayo yalionekana yamezungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa je, ni kweli ilikuwa ni barua yake ama la?
Wakati mjadala ukiwa hivyo, vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu tayari vilikuwa navyo vinakaliwa ili kuweza kujua hatima itakuwaje. Mambo mengi waliyajadili, lakini mwenyekiti wa chama hicho taifa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akauthibitishia wajumbe wa halmashauri kuu kwamba kweli amepokea barua hiyo ya Comrade Daniel Chongolo na ameridhia kujiuzulu kwake. Kwa sasa nafasi hiyo inashikiliwa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Anamringi Macha. Comrade huyu yeye ndiye ambaye anakaimu nafasi ya katibu mkuu wa chama kwa muda, wakati ambapo chama hicho kitafikiria nani ambaye ataishika mikoba ya Daniel Chongolo, hasa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Chongolo sasa ni katibu mkuu mstaafu wa chama hicho. Historia yake na uzito wake imepewa namba 7. Story namba 6 inakwenda kwenye swala mzima ambalo linamhusu Halima James Mdee na wenzake 18 maarufu wabunge 19 ambao wamekuwa gumzo kubwa sana kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wabunge hao 19 kwa miaka mingi na kwa muda mrefu tangu mwaka 2020 wamekuwa katika mvutano vuta ni kuvute hapa na pale na chama chao, na mwisho wa siku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, utakumbuka huko nyuma kilitangaza maamuzi ya kamati kuu ya kuwafuta wanachama kwa kile ambacho kimeeleza ya kwamba wamekwenda bungeni kuapishwa na spika kuwa wabunge wa viti maalum wakiwakilisha chama hicho, na wao chama hakijatengeneza baraka hizo. Mvutano ukawa mkubwa kweli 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 kweli, mengi yamezungumzwa, mara watu wakaenda kukata kwenye rufaa kwenye baraza kuu, baraza kuu likafanya maamuzi na wao likalizia maamuzi ya kamati kuu. Mwisho wa siku watu wakakimbilia mahakamani, kesi ikaimbwa mahakamani, ikaimbwa ikaimbwa ikaimbwa. Hatimaye mwanzoni mwa mwezi huu hukumu ya kesi hiyo imesomwa. Hukumu imesomwa na sasa hukumu hiyo bado imebaki kuwa dainema, ingawa miongoni mwa mambo matano ambayo Halima Mdee na wenzake waliyapeleka bungeni, waliyapeleka mahakamani wakiomba mahakama itafsiri kama ilikuwa haki ama la. Mwisho wa siku mambo manne imeonekana kina Halima Mdee walitendewa sawasawa katika mchakato wa kuwavua wanachama, lakini jambo moja tu alikwenda sawasawa, nalo ni lile ambalo lilihusisha kikao cha baraza kuu ambacho kilipitia rufaa ya kina Halima Mdee iliyotoka kamati kuu. Sasa mahakama inasema maamuzi ambayo yalifanyika na baraza kuu kwenye rufaa ile imeyafuta kwa sababu wajumbe wa kamati kuu akiwemo mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na katibu mkuu John John Mnyika walishiriki pia kikao cha baraza kuu ambacho mwenyekiti akiwa huyo huyo Freeman Mbowe na Mnyika huyo akiwa katibu mkuu. Swali ambalo lina uwepo ambalo mahakama imejiuliza, kwa nini shamba la Bwana Heli aliyekwenda kula mtoto wa Bwana Heli, kwa nini hukumu itolewe na mtoto wa Bwana Heli? Kwa hiyo mahakama hapo ikaona kweli kuna kitu ambacho hakikuwa sawasawa, na mwisho wa siku maamuzi ya baraza kuu yakafutwa. Lakini hii yale ya kamati kuu hayajafutwa, yamebaki kama yalivyo. Chadema tayari wameiandikia barua ofisi ya spika, nakala ikienda katika ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya rais, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na nyingine nyingi, ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kote wakitaka wabunge hao sasa waondoshwe bungeni kwa sababu si wabunge halali. Ingawa ukisikiliza mawakili wa upande wa kina Halima Mdee wanakuambia bado wao ni wabunge halali mpaka pale baraza kuu litakapoketi. Ni mgongano wa kisheria huo, sio hoja yangu leo kujadili kilichojiri kwenye mahakama hiyo. Ingawa mahakama ilisema wazi kwamba kesi iliyokuwa mbele yake si kuthibitisha kama wao ni wabunge halali ama la, ama wanastahili kuwa bungeni ama la. Hoja ilikuwa ni kama walitendewa haki wakati ambao mchakato wa kuwavua wanachama unafanyika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema. Uzito wake na kugonga hisia za wengi leo katika countdown yetu ambayo tunafanya matukio 10 bora yaliyochukua nafasi ama yaliyotengeneza hisia za wengi hapa nchini, tukio hilo tumelipa namba 6. Sasa tumetoka kutoka namba 10, 9, 8, 7 mpaka 6. Ipi ni top 5 ya Jambo TV katika matukio 10 yaliyochukua nafasi? Kumbuka hapa tunaangazia siasa, jamii, uchumi, michezo na hata burudani. Wajuzi wa mambo katika uchambuzi wetu wa kina wa hapa Jambo TV tumekuwekea tukio namba 5 kuwa ni tukio linalomuhusu Tundu Antipas Mughwai Lissu. Unaweza ukasema kwa nini Tundu Lissu peke yake? Sasa hapa nakuambia Tundu Lissu versus Ngorongoro. Kweli bwana, tumeshuhudia mikutano mingi ya kisiasa ikifanyika. Tumeshuhudia majukwaa mengi ya kisiasa ya vyama mbalimbali. Chadema wakija na Operation Plus 255, katiba mpya, okoa bandari zetu.
Freeman Mbowe akipita kwenye upande wa anga mashambulizi, Tundu Lissu akishambulia kwenye upande wa ardhini. Stori yetu sio hayo yaliyokuwa yanajiri huko. Stori yetu sio CCM na mikutano yao. Stori yetu sio Zitto Kabwe na mikutano yake ya ST. Stori yetu sio Profesa Lipumba. Stori yetu ni Tundu Lissu versus Ngorongoro. Ni moja ya tukio lililogusa hisia za wengi. Acha mikutano yote iliyotokea, acha mengi aliyozungumza, lakini unafahamu Tundu Lissu alikusudia kwenda kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo ya Loliondo na Ngorongoro, maeneo ambayo serikali baada ya kuandika barua Chadema kwamba itafanyika mkutano huyo, walipiga marufuku Chadema kwamba kutokana na sababu mbalimbali ambazo serikali inazifahamu na ilizitoa kwamba haistahili kwenda kufanyika huko. Tundu Lissu bana na timu yake wakaona iko haja ya kwenda huko kwa ajili ya kwenda kupiga maneno kwa wakazi wa maeneo yale. Utakumbuka bila shaka yanayoendelea Ngorongoro na msimamo wa Chadema na wadau wengi hasa wale wa haki za binadamu na nini, wakiamini kwamba kuna vitu kama haviko sawa, na hasa baada ya serikali kuingia na mpango na mchakato wa kuwahamisha kwa hiari wakazi ambao walio katika maeneo yale kuelekea katika maeneo ya labda ya kule Tanga kwa ajili ya kwenda kuweka makazi mapya ili kupisha shughuli za uhifadhi. Sasa Tundu Lissu na timu yake nyingi hawakubaliani na mpango huo na wanaamini ni mpango ambao hauwatendei haki jamii hiyo ya Kimasai. Kwa walikuwa wanakwenda kupiga maneno na serikali kupitia jeshi la polisi likasema hapana, kuna mambo hayako sawa sawa. La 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 la. Unafahamu swala la Tundu Lissu kufunga barabara? Unalikumbuka eh? Sasa sijui hata ile kesi yake iliishia wapi. Mwisho wa siku akazuiwa na polisi na mvutano ulikuwa mkubwa sana. At the end of the day, mwisho wa siku akazuiliwa na akahutubia mkutano kwa njia ya simu na akaeleza kilichotokea, lakini aliahidi kurudi Ngorongoro kwenye mkutano kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunasubiri tuone kama ataenda ama la. Hata hivyo haikusita baadaye kueleza kwamba yeye na timu yake ilishikiliwa. Na hapa naomba nimtaje ndugu yangu Oscar Kasubi, moja kati ya waandishi wetu mahiri walioko hapa Jambo TV, alikumbana katika kadhia hii na mwisho wa siku yeye ni miongoni mwa watu ambao tunatuletea moja kwa moja alikuwa anajiri kule, lakini naye mikono ya jeshi la polisi haikumwacha salama na alikuwa ndani kwa muda hivi. Kwa anaweza akawa shuhuda wa kina wa hiki ambacho nakisimulia. Sijui kesi yake iliishia wapi, maana tuliambiwa ataripoti polisi na aliripoti mara kadhaa, alafu baada ya hapo ni polisi, Tundu Lissu na Chadema ndio ambao wanajua. Sio lengo langu kuzungumza hilo, lengo langu ilikuwa kueleza kazi ambayo ilitokea na kile ambacho kilichopo. Tumeipa namba 5 kutokana na uzito wake. Tukio nambari 4. Hapa ni tukio la kusikitisha kidogo, na sio kidogo by the way, ni kusikitisha. Tunazungumzia maafa ya Hanang. Ni kama mwaka tulijua tumeumaliza vyema sana. Yako matatizo mengi ambayo yametukumba kama taifa, kuanzia mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia, vijiji vyetu ama mitaa yetu, vitongoji vyetu, kata, wilaya, vijiji, majimbo mpaka taifa. Lakini hili la maafa ya Hanang ukweli limekuwa ni pigo jingine kubwa zaidi. Zaidi ya 80 wananchi wenzetu wamepoteza maisha, mamia ya wenzetu wamepoteza makazi, miundombinu ikiwa imeharibiwa vya kutosha. Kweli mazingira ya Hanang na maeneo jirani si mazuri. Mvua kubwa za El Nino, upepo mkali, maporomoko ya mlima ambayo yalibeba mawe, tope na mambo mengine kama hayo yalisababisha maafa makubwa kwa ndugu zetu wale. Maafa ambayo yalipelekea Rais wa Tanzania na mfariji mkuu wa nchi yetu akasitisha ziara ya kikazi aliyokuwa ameifanya kule Dubai kwa ajili ya kwenda kuwafariji. Hatua mbalimbali zinaendelea kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa maafa yale. Lakini pamoja na mambo mengine yanayochukuliwa, tayari hivi karibuni imetoka taarifa kwamba kambi tatu ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuhifadhi waathirika hao zimevunjwa zote, ingawa bado michango inaendelea kupokelewa katika maeneo mbalimbali. Sina sababu ya kuingia deep kueleza kile kinachoendelea katika mchakato huo. Ajenda yangu ni kuzungumzia na kukupasha kile ambacho kimetokea kwenye upande wa maafa hayo, ambayo kweli kwa namna moja ama nyingine sio vyama vya siasa utofauti wetu, sio tofauti wetu wa kiimani, sio tofauti wetu wa wapi na wapi. Mwisho wa siku hata dunia pia nayo ilitunga mkono, kwa sababu yapo mashirika ya kidunia na ya kimataifa ambayo yalichangia kiasi cha fedha na kumkabidhi kama bilioni 2 na ushei hivi rais wa Tanzania ili kwa ajili ya kufanikisha swala hilo. Taarifa nizo nazo, miundombinu inaanza kurejeshwa katika mazingira ya kawaida kule Hanang. Ni tukio ambalo tumelipa namba 4 kutokana na uzito wake na namna ambavyo nchi ilisimama kwa muda na sasa imeendelea kusimama kwa ajili ya kusikilizia. Sasa tutazame top 3. Nikukumbushe tu ya kwamba namba 10 ni kuhusiana na moto wa Kariakoo, namba 9 ni kuhusiana na swala la kupotea kwa muda kwa makamu wa rais, namba 3 ni uteuzi wa namba 8 ni uteuzi wa naibu waziri mkuu, namba 7 ni swala la kujiuzulu kwa Comrade Daniel Chongolo, Namba 6 ilikuwa ni swala la hukumu ya kesi ya kina Halima Mdee na Chadema. Lakini namba 5 ni swala la Tundu Lissu kuhusiana na Ngorongoro. Namba 4 ni Hanang. Tatu ni ipi? 2 ni ipi? 1 ni ipi? Nambari 3 kwa siku ya leo, mapema kabisa kwenye introduction yangu nimekueleza namna ambavyo masuala ya kimichezo mwaka huu nayo yamechukua nafasi kubwa sana. Ni lazima tupongeze vilabu vyetu viwili vya soka, Simba na Yanga katika nchi yetu. Ama kwa hakika vimekuwa na consistency bora sana ya kupambania katika bara la Afrika. Unapozungumzia vilabu vya Simba na Yanga vimeandika jina kubwa sana, si Tanzania tu na nje ya mipaka ya Tanzania. Ligi yetu sasa imefika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, lakini dabi ya Simba na Yanga kwa miaka mingi imesimamia kuwa dabi bora nambari 5. Kwa hiyo ukitazama ubabe wao umekuwa mkubwa sana, mageuzi makubwa ya kiuongozi yamefanyika. Lakini mwaka 2023 naomba niwataje Young Africans peke yao kama sehemu ambayo watu ambao wameingia top 3 ya matukio makubwa yaliyochukua nafasi. Si kwa sababu tu Young Africans wamefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na mwisho wa siku nchi ikasimama kwa muda. Rais wa Tanzania akalazimika kutoa ndege maalum ya kusafirisha maelfu ya watu ama mamia ya watu ambao walitoka kwa ajili ya kwenda kuisupport Young Africans kwenye mchezo wa fainali. Si hivyo tu, ni nchi nzima iliungana kwa pamoja. Watu walijaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali dhidi ya USM Alger, Yanga akipoteza goli 2-1. Mchezo wa pili kule marudiano katika jiji la Algiers, Yanga akipata ushindi wa goli 1-0, aggregate ya 2-2, kanuni inamuondoa na mwisho wa siku anakosa kikombe. Hata hivyo, ni moja ya mchezo ambao wachezaji wake wengi walitengeneza umaarufu mkubwa sana. Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mshambuliaji kiongozi na mfungaji bora kwenye ligi yetu akauzwa kunako klabu ya Pyramid ya huko Afrika Kusini. Lakini si hivyo tu, unaweza ukazungumza uwepo wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi ambaye amekuwa na mafanikio makubwa ndani ya klabu hiyo, naye akatimka. Nyota kama Bernard Morrison wakatemwa, nyota kama Jina Juma Shaban, yani Kibangala na wengine kadhaa wakaondoka kunako kikosi hicho. Dickson Ambundo na wachezaji wengine kadhaa wakaondoka kwenye kikosi hicho. Watu wakasema mwisho wa Young Africans umefika. Ni Yanga ya aina gani ambayo itafanyika? Lakini mwisho wa siku bado mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa historia kwa Young Africans. Wanasema kata mti panda mti. Kutoka kwa Nasreddine Mohamed Nabi kukamleta Miguel Gamondi. Kutoka kwa kina Fiston Kalala Mayele na wenzake kwa shuka akina Pacome Zouzoua. Shida ikazungumzwa ya kwamba pamoja na hivyo Young Africans bado haiwezi compete kwa sababu haina mshambuliaji tegemezi. Wachezaji watatu waliokuwa wanawategemea kwa maana ya Clement Mzize bwana mdogo, Kennedy Musonda na Hafidh Konkoni, kwamba kuziba nafasi ya Mayele, nao pia wameshindwa kuonyesha kile kilichopo. Kwa hiyo Yanga itapata tabu sana kwenye ushindi. Unajua kilichotokea mpaka sasa tunazungumza, top scorer wa ligi ya NBC Premier League ni Stephen Aziz Ki wa Young Africans. Wapo watu kama kina Maxi Mpia Nzengeli na wote wanaonekana kufanya vizuri zaidi. Achana na migogoro ya kina Faisal Salum ambao nayo imechukua nafasi kwenye klabu ya Yanga. Kubwa nataka nizungumzie, unajua kuna tathmini ambayo ilifanyika huko nyuma. Mashabiki wengi wa Young Africans ukiwauliza hivi kuchukua ubingwa kwenye msimu wa ligi na ukafungwa na Simba nje ndani, yani ukapigwa mechi ya nyumbani ukapigwa mechi ya ugenini, lakini ubingwa ukawa kwako, bora nini? Mashabiki wengi wa Yanga wakasema ni bora tukose ubingwa lakini tumfunge Simba nje ndani. Mashabiki wa Simba walipoulizwa vivyo hivyo wakasema ni bora tukose ubingwa lakini sio kufungwa na Yanga. Unajua kitu gani kimetokea? Msimu huu Young Africans wameandika historia nyingine ambayo ni mara chache kuandika. Simba na Yanga kufungana ni jambo la kawaida, lakini ni miaka mingi imepita tangu Yanga apigwe goli 5-0 na Simba. Mwaka huu imejirudia tena, Young Africans akishinda goli 5-1 dhidi ya Simba Sports Club. Na hili ndilo ambalo linapelekea tukio hili tulipe namba 3 kutokana na uzito wake mkubwa ambao umetokea. Ni mwaka ambao 2023, mwaka ambao Young Africans hawawezi kusahau kamwe kwenye maisha yao. Mafanikio mengi makubwa wameafikia, kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nafasi ambayo walikaa kwa miaka mingi zaidi ya 30 huko hawakuigusa, kumfunga mtani goli 5, kucheza fainali ya kombe la shirikisho, sakata la Faisal Salum. Kwa nini wananchi Young Africans usiwape namba 3 kwamba kuna wakati nchi waliisimamisha wao kama Young Africans na sisi tumewapa namba 3? Nini namba 2 na nani namba 1? Oh, labda mimi labda nani. Lakini sisi Jambo TV tunakueleza ya kwamba namba 2, Return of Paul Makonda. Ndio Comrade Paul Christian Makonda.
Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo. Sasa ni Paul Makonda. Paul Makonda ambaye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Paul Makonda ambaye amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam. Paul Makonda ambaye amewahi kuwa mgombea ama mtiania wa kuomba ridhaa ya CCM katika nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni Dar es Salaam kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Alikuwa kimya sana na mengi amezungumza kuhusu Paul Makonda. Sitaki nifukue makaburi hapa, lakini mengi sana, mengi sana. Na wapo waliofikiria kwamba pengine angerudi kwenye system. Ni siku moja tu ilikuwa imekaa, barua ya halmashauri kuu inatoka kwamba Paul Christian Makonda ameteuliwa kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho. Return of Paul Makonda, taarifa ambayo wengi walipokea kwa machungu, wengi walipokea kwa furaha. Unajua ni kina nani? Wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wako against na CCM. Na hapa twende straight kabisa. Ukiona hotuba za viongozi wa vyama vya upinzani, watu kama kina Tundu Lissu, wakina Godbless Lema, wakina Maria Sarungi, akina Fatuma Karume na wengine wengi wamekosoa sana uteuzi huu. Lakini CCM wao wapi? Utawaambia nini watu kama kina Ali Bananga? Utawaambia nini watu akina kama Comrade Kawaida na wengine wengi ambao wakasema huyu ni aina mtu aliyekuwa anasubiriwa? Unajua kitu gani kilitokea? Return of Paul Makonda hatujaiita kwa bahati mbaya. Jamaa alianzia kupiga kanda ya Ziwa, alifanya maangamizi ya kina sana kwenye eneo hilo, mikoa ya Geita, Mwanza, Simiyu, Mara, Kagera inajua kilichotokea, sitaki nikumbushe. Ila Return of Paul Makonda imekuwa return kweli kweli na mji kweli kweli, siasa zimechangamka za pande mbili. Watu wanasema tangu kuondoka kwa Nape Moses Nnauye, then akaja akaondoka Balozi Humphrey Polepole, ni kama CCM ilikuwa ina sitaki nitoboe kwa sababu hapa katikati alikuwepo Shaka Hamdu Shaka, akawa Sophia Mjema. Sasa Makonda ni kama amekuja kurejesha, amekuja wakati mwafaka kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ama uchaguzi mkuu. Hayo sio majibu yangu. Ukienda kuuliza watu wa Chadema na upinzani wengine watakuambia hajaja wakati mwafaka na sio mtu ambaye anastahili kuwepo CCM. Lakini ukienda kwa watu wa CCM watakwambia hao ndo mtu ambaye tuliokuwa tunamsubiri kwa namna moja ama nyingine. Return of Paul Makonda, kutokana na kutikisa kwake na mjadala wake ulivyoibuka kasi, huwezi kumwacha kumweka namba 2 katika masuala ambayo amechukua nafasi mwaka 2023. Nani yuko namba 1? Nikukumbushe kwamba hii ni Jambo TV, si ndio? Unaona kama nakupeleka peleka hivi alafu uelewi. Tutakuwa wachoyo wa fadhila sana kama tuposema kwamba sakata la bandari linapaswa kuwa tukio namba 1 lililogusa hisia za wengi hapa nchini. Yes, kuna package nzito sana kwenye sakata la bandari. Sakata hili lilianzia mitandaoni, lilianzia katika mitandao ya kijamii. Askofu Emmaus Mwamakula alianza kushusha waraka mzito, zikaja kuvuja siri, nyaraka za siri zilizotajwa kuwa za siri, kwamba serikali imeuza bandari zote. Ndio kilichokuwa kinazungumzwa, imeuzwa bandari zote kwa kipindi cha miaka 100. Wapo waliosema uhuru wa Tanzania umeuzwa, wapo waliosema sio uhuru wa Tanzania, iliyouzwa ni Tanganyika. Maneno mengi yalizungumzwa kama masiara, kama utani, mambo yakawa yanaenda, mjadala unakuwa mkubwa huku na kule, huku na kule. Hatimaye Chadema walikutwa wakati wakiwa kwenye fomu ya kuzindua Operation Plus 255 katiba mpya, wakaongeza neno bandari zetu. Utaniambia nini? Majukwaa yanayosimamishwa na mtu kama Tundu Lissu, majukwaa ya Freeman Mbowe, yote ni ishu ya bandari, mitandao ya kijamii. Hapo ndipo ambapo uimara wa wanasheria kama akina Boniface Mwabukusi uliibuka, uimara wa watu kama akina Peter Madeleka uliibuka. Sasa nini? Watu wanaweza wakakaa kinyonge ama sio kinyonge. CCM hawakuwa watu ambao waliamua kukaa kimya, wakaanza kujibu mapigo. Ulianza kufanyika mkutano mkubwa ambao Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi wakati ule, sasa ni Wizara ya Uchukuzi peke yake, chini ya Profesa Makame Mbarawa na wataalamu wote wakaanza sasa kutoa darasa. Hoja ikahamia mpaka bungeni, nchi inauzwa, nchi inafanyaje? Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa hakusita kutia timu hadi Jumikita kuja kutolea ufafanuzi. Hakusita kuelekea kuita press za wanahabari kila uchao. Lakini Platform za mitandao ya kijamii, ngoma kote kukachafuka. Nani ambaye hakutajwa serikalini? Yupi ambaye hakuzungumzwa? Kipi ambacho hakikusemwa? Jambo hili si kwamba limekwisha, lakini wakati ule wa mwanzo mjadala ulikuwa wa moto kweli kweli. Hapo sijasahau kwamba ndani yake ndiko ambako masuala ya uhaini yalichukua nafasi. Utakumbuka Dr. Wilbrod Slaa, Mdude Nyagali pamoja na Boniface Mwabukusi wakafunguliwa kesi ambayo ilitajwa kuwa ya uhaini, lakini baadaye ikaja kubadilishwa na mwisho wa siku wakaja wakaachiliwa, ikaonekana wataitwa tena. Hatujui kitu gani ambacho kimetokea. Wenyewe pande zote mbili wanajua kilichokuwa kinaendelea, lakini ukweli mjadala ulikuwa wa moto kwenye swala la bandari. Kesi ikafunguliwa, Alphonse Lusako akajitokeza kwa mara nyingine tena, mwanasheria huyu na mwanaharakati wa masuala mbalimbali. Mahakama Kuu Mbeya kama haijawahi kushuhudia wingi wa watu, safari hii imeshuhudia wingi wa watu haswa, na sisi Jambo TV tumefanya kazi kubwa sana kuletea kila update ya kile kilichoendelea katika sakata la bandari. Kesi ile unajua kilichotokea. Mwisho wa siku serikali ilishinda katika kesi ya msingi, ingawa sasa taarifa nilizo nazo, harakati za kupeleka kesi hiyo na kukatwa rufaa katika mahakama ya rufani zimeanza kuchukuliwa na zimefikia hatua kadhaa kutoka kwa upande wa mashtaki, kwa maana ya Alphonse Lusako Mwabukusi na timu yao yote akiwemo Mdude Nyagali. Mengi sana yamejiri. Sitaki niingie deep kuzungumzia kilichojiri kwenye kesi hiyo kwa sababu ni package iliyochukua sura kubwa zaidi. Lakini kubwa nachotaka niseme ni kwamba CCM kupitia kwa Daniel Chongolo wakati ule akiwa katibu mkuu akachukua watu mashuhuri. Profesa Alexander Kitila Mkumbo mbunge wa Ubungo huyu akatiwa katika timu ya CCM. Jerry William Slaa akatiwa katika timu ya CCM. Na wapo wanaosema kwamba, mimi sijasema hivyo, lakini wapo wanaosema kwamba Jerry Slaa amepewa uwaziri baada ya kazi kubwa aliyofanya hapo. Mimi sitaki kuunga mkono. Wapo wanaosema kwamba hata Profesa Kitila Mkumbo alirejeshwa kwenye baraza la mawaziri baada ya kazi kubwa aliyofanya katika eneo hilo. Lakini si unamkumbuka mkongwe? Ndiyo, mzee Stephen Wasira naye akadandia majukwaa akaanza kupiga maneno. Comrade Abdulrahman Kinana akawa na msafara wake na yeye wakaanza kupigwa maneno. Ngoma ikawa inapigwa huku inapigwa huku, ACT kwao, Chadema kwao, CCM kwao. Ikaja kitu hii inaitwa Sauti ya Watanzania. Wewe ni moto wa kuotea mbali, nao wakaanza hoja zao. Hao sasa ndio ndani yake walianza kama kutengeneza ndoa hivi ya aina yake na Chadema. Nini kilitokea? Sitaki niingie huko deep, lakini sosi ya ndoa yao ilianzia kwenye sakata la bandari na sosi ya ndoa yao imevunjikia pia kwenye sakata la bandari. Yes. Swala la maridhiano ya CCM na Chadema kwa kiasi kikubwa watu wanasema inawezekana sakata la bandari limekuja kuvuruga kabisa utaratibu, kwa sababu yaliyokuwa yanaendelea kwenye majukwaa ya kisiasa ni kama yalikuwa yanatoa siri yaliyokuwa yanaendelea katika swala hilo. Unamkumbuka Comrade Abdulrahman Kinana alipokuwa anajibu mashambulizi ya kusema Chadema hawana shukurani. Unamkumbuka Tundu Lissu alipokuwa anajibu mashambulizi yaliyokuwa yanaendelea katika maeneo mbalimbali ya mazungumzo yao ya mwaka mzima ambao wameufanya. Mengi sana yamechukua nafasi kwenye sakata la bandari. Ni package kweli kweli. Sisi tulikuwa tunadonoa tu matukio 10 ambayo yamechukua nafasi. Nikukumbushe, tukio namba 10 ilikuwa ni moto wa soka Kariakoo. Tukio namba 9 ni kupotea ama kuonekana tetesa kupotea kwa makamu wa rais na baadaye kuonekana. Tukio namba 8 ni naibu waziri mkuu uteuzi wake. Chongolo kujiuzulu ni tukio nambari 9. Nambari 7 hukumu ya kesi ya kina Mdee na Chadema ni nambari 6. Nambari 5 ni Tundu Lissu versus Ngorongoro. Swala la Hanang linachukua namba 4. Yanga 5 Simba 1 na mafanikio ya Young Africans 2023 ni tukio nambari 3. Makonda return ama return of Makonda ni namba 2 na namba 1 ni Bandari. Yes, mimi ni mtayarishaji wako Raidhan Mohamed ambaye nimekuandalia makala hii fupi ambayo inaangazia matukio 10 ambayo ya make headline mwaka 2023 katika nyanja za siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani. Asante pia kwa ndugu yangu Novatus ambaye amesimamia kuhakikisha kwamba hili unalipata kama ambavyo mimi nimeliandaa. Uwe na wakati mwema. Merry Christmas and Happy New Year.